Naam, na wakati huo huo Rais Donald Trump alisafiri kwenda Wisconsin jana Jumatatu, jimbo ambalo ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Democratic, ili kuzindua wiki nzima ya safari na matukio ya kisiasa yanayolenga kupunguza nguvu ya Wademokrat katika ukusanyaji maoni ambayo wangeipata Wademokrat wakati huu wa mkutano mkuu wa chama. Trump alishinda Wisconsin kwa chini ya asilimia 1 ya kura mwaka 2016. Aliwaambia umati uliokusanyika katika uwanja wa Oshkosh kwamba anaona mambo mazuri zaidi hivi sasa.
Ndani ya siku 78 tunaenda kupiga kura kuwashinda wapinzani wenye mlengo wa kushoto. Tunaenda kushinda jimbo la Wisconsin na tunaenda kushinda miaka mingine 4.
Rais pia amesema hamasa kwa uchaguzi wa Novemba iko upande wake. Amedai njia pekee ambayo itamfanya ashindwe ni kuwepo kwa wizi wa kura tu. Amewasihi wafuasi wake kuhakikisha kuwa kura zao zinahesabiwa na kuwaeleza na watakapopiga kura wakiwa hawapo kwenye vituo wafanye hivyo.
Yes, so we have to win the election. We can't play games.
Lazima tushinde uchaguzi huu.
Get out and vote.
Hakuna kuleta mzaha.
There's a beautiful absentee ballot for.
Twende tukapige kura. Hakikisha hiyo kura yako kwa njia ya posta inahesabiwa.
Just make sure your vote gets counted. Make sure, because the only way we're going to lose this election is if the election is rigged.
Hakikisha kabisa na kumbuka kwamba njia pekee ya sisi kushindwa uchaguzi huu ni endapo wataiba kura.
Remember that. The only way we're going to lose this election.
Hiyo ndio njia pekee. Tuwe makini sana, na hii ni zaidi ya uchaguzi.
So we have to be very careful. Look, this is more than this election.